Katika kitabu cha Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu mlango wa kwanza. Marko Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Mathayo, kitabu cha Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Marko Mtakatifu. Biblia inasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Neno hili limefungamanishwa na toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea toba, tunaongelea kukiri dhambi zako na kuziacha. Itengenezeni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana. Hili ni neno linaloonyesha maisha ya toba, kubadili mitindo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno linaloonyesha matengenezo ya mitindo yako ya maisha. Mnaishi maisha gani baada ya kanisa? Yaani baada ya ibada leo mnaishi maisha gani? Jumatatu unaishije? Jumanne unaishije? Mpaka Ijumaa, mpaka Jumapili unakuja. Huwa unaishi mitindo ya aina gani ya maisha? Je, unaomba? Je, unanena neno, unaomba? Unasoma neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unakuja kwenye ibada, wewe ni mwaminifu? Unaishi maisha gani baada ya ibada? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Bwana linasema itengenezeni njia ya Bwana. Aliye mwizi aache wizi, aliye mwongo aache uongo, aliye mwasherati aache uasherati, aliye mbea aache umbea, aliye na mauchungu, maasira aache. Itengenezeni njia ya Bwana. Yaani unavyotengeneza mitindo ya maisha yako ndio inayomfanya Mungu akae karibu na wewe au aende mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni siri. Mitindo ya maisha yako ndio inayomfanya shetani awe karibu na wewe au Mungu. Mitindo ya maisha ulionayo ndio inayomfanya Yesu aje kwako au shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango wa 3. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akisema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona agizo, Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako. Viatu huwa vinaonesha hatua zako. Unatembeaje na Mungu? Viatu. Unatembeaje na Mungu wako? Viatu. Ukiona unatembea na Mungu vizuri, inamaanisha wewe umevaa viatu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vua viatu vyako. Kwenye kitabu cha Waefeso tunaambiwa kwamba miguuni tujifunge viatu ambavyo ni utayari wa neno la. Unavyoishi maisha sawasawa na neno la Mungu, unakuwa umevaa viatu. Unavyopita kwenye moto, viatu vinakusaidia. Ndio maana unavyopitia kwenye majaribu bila neno la Mungu huwa ni kipindi kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu ni mwizi, ujue amevaa viatu vya hatua. Viatu huwa vinaonyesha tabia. Ukiota kwenye ndoto umevaa viatu mazengo, ujue wewe unaenda kinyume na matendo ya Mungu. Ukiota kwenye ndoto hujavaa viatu, ujue wewe huna neno la Mungu kwenye maisha yako. Hutembei na neno la Mungu. Viatu. Vua viatu vyako. Badili mitindo ya maisha yako. Je, unaishi sawasawa na neno la Mungu? Je, unafanya mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, unakaa kwenye neno la Mungu? Unaheshimu mahubiri? Sababu tumezungukwa na waumini wa sasa hivi ambao ni wakosoaji wa mahubiri. Akija kanisani anachagua ahubiriwe nini. Kama upo mahali hapa na kuomba Bwana akutetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu itakuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunachohubiriana sasa hivi ni kujiandaa.
Amen.
Yesu akirudi akukute umekaa kwenye mstari. Yesu akirudi akukute umekaa kwenye neema yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue kitabu cha Matendo, kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 8. Biblia inasema, Mathayo Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 8. Watu hawa, Mathayo Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 8. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Jiangalie moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Uko karibu na Mungu? Ni vitu gani huwa unavifanya vinakufanya uwe karibu na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Je, moyo wako uko karibu na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nafundisha haya masomo ya waandae we na Mungu wako.
Amen.
Watu hawa huniheshimu kwa, ila mioyo yao iko mbali nami. Yaani ukitaka uelewe hii kauli, ni mke ambaye umemkosea, alafu unamuomba msamaha, ila yeye moyoni anakuambia subiri, subiri, nitalipa, subiri. Umenielewa hii kauli nimeongea, mioyo iko mbali? Yaani mtu ni mume na mke wamekosana, aliyekosea ni mume kweli, mume amekosea, anamwambia mke wake nisamee. Mke kwa mdomo anamwambia nimekusamee, ila moyoni anasema subiri. Anakusanya kisasi, anakusanya kinyongo, uchungu, alafu atakulipulia bomu hili. Utaanza kujiuliza, huyu alinisamea au kunisamea? Yule aliongea tu mdomoni, ila moyoni. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nitolee mfano huu. Uko na rafiki yako, unamhadisia jambo fulani, au upo na mtu na shida, unaambia mimi na maisha magumu, najisikia vibaya, naomba msaada wako. Ila huyo mtu anasema, ila yuko mbali na wewe. Yani umekutana na mazingira, unaongea na mtu lakini unajua huyu mtu hayupo na mimi. Ndio hao watu ambao Mungu anawaona. Yaani wapo kwa Mungu kama wapo na Mungu, ila Mungu washaachana naye. Si 2010, yani itoke 1900 na washaachana na Mungu. Ila midomoni hivi Yesu ni Bwana, ila mioyoni. Na tukitaka tujue Mungu yupo moyoni, una tabia gani? Tabia labda wewe unaigiza, kwa sababu wako wanaoigiza. Ila mimi naaminigi tabia huwezi kuigiza. Utaigiza, utaigiza, baadaye tutakujua tu kwamba tabia yako ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba waumini wa kanisa hili kila mmoja atathmini tabia zake alizonazo. Ni tabia gani zinauondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Una tabia aina gani mbele za Mungu wewe?
Tukisema leo unyamaze kimya, usiseme chochote, matendo yako yanasema nini? Mtumishi,